Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Na moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika dirisha kubwa la usajili nchini Tanzania kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunavishuhudia vilabu vikubwa kutokea katika nchi ya Tanzania, Simba na Yanga Sports Club tayari zimeshaanza kudondosha vyuma ama wachezaji wapya kwa ajili ya msimu mpya. Sasa habari zikufikie ni kwamba mwamba Fiston Kalala Mayele ameweza kukichafua huko klabuni ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu ambaye ameweza kufanya mambo makubwa katika msimu wa mwaka 2023 2022 akitumikia klabu ya soka ya Yanga. Basi mwamba Fiston Kalala Mayele ameweza kufanikiwa kutwaa viatu viwili vya dhahabu hapa Afrika, akitwaa kiatu cha mfungaji bora kunako ligi kuu ya NBC akifunga magoli 17 sawa sawa na Sadio Ntibazonkiza. Lakini mwamba Fiston Kalala Mayele ameweza kutwaa kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora kunako kombe la shirikisho barani Afrika akitumikia klabu ya soka ya Yanga akifunga magoli 7. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyu ndiye mchezaji bora kunako ligi kuu ya NBC, MVP, Most Valuable Player kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Basi kwa upande mwingine mwamba Fiston Kalala Mayele ameweza kuingia katika rada za klabu ya soka ya Simba Sports Club. Fiston Kalala Mayele, Yanga wameweza kutangaza kumuuza, yani wamemweka sokoni. Hii ni kutokana na mchezaji huyu kufanya vizuri, kwa sababu Yanga wameweza kupokea ofa kubwa kutoka katika vilabu tofauti tofauti ndani ya bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, yani bara la Asia huko. Mwamba Mayele ameweza kutumia ofa na vilabu vikubwa. Sasa habari zikufikie, miongoni mwa klabu kubwa hapa barani Afrika ambazo zimeweza kupeleka ofa kwa ajili ya kuinasa saini ya Fiston Kalala Mayele ni klabu ya soka ya Simba Sports Club hapa nchini Tanzania, sambamba na klabu ya soka ya Pyramids, bila kuisahau klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ya pale Afrika Kusini, bila kuisahau Esperance na bila kuwasahau Zamalek wa pale nchini Misri. Wameweza kupeleka ofa ya kutaka kuinasa saini ya mwamba Fiston Kalala Mayele. Kumbuka Mayele kwa sasa yupo nchini Tanzania. Za ndani kabisa kutoka kwa mchambuzi wa habari nchini Tanzania Juma Ayo ameweza kutoa taarifa kwamba Simba wamekubali kutoa kiasi cha shilingi milioni 600 fedha taslim kwa Yanga ili kuweza kumsajili Fiston Kalala Mayele, ambapo Juma Ayo ameweza kuandika hivi: tetesi, klabu ya Simba imekubali kutoa milioni 600 kwa ajili ya kumnasa mshambuliaji Fiston Mayele, huku wakiandaa kiticha cha milioni 40 kama mshahara wake kwa mwezi. Mpaka sasa Yanga wamempa ofa ya shilingi milioni 35 kama mshahara na milioni 150 kama nyongeza kuongeza mkataba mwingine. Lakini hiyo ndiyo habari kutoka kwa Jumayo. Sasa habari zikufikie ni kwamba mchezaji huyu hataki tena kuchezea Yanga, na Yanga anakwenda kumaliza mkataba wake katika msimu unaokwenda kuanza. Lakini Yanga walianza kufanya mazungumzo na mwamba Fiston Kalala Mayele, ambapo kwa upande mwingine Yanga wako tayari kutoa milioni 150 kama kipengele cha Mayele akiongeza mkataba ili kuendelea kusalia Yanga, na kwa upande mwingine Yanga wako tayari kumlipa milioni 35 kwa mwezi, lakini Mayele ameweza kuichomolea ofa hiyo ya milioni 150. Lakini ndio hivyo, Simba wameweza kuweka mezani milioni 600 fedha taslim na wako tayari kumlipa milioni 40 ambazo ndizo Mayele kwa sasa anazotaka kulipwa kwa mwezi. Kwa hiyo kama kila kitu kitakwenda sawa, huenda Yanga Sports Club wakampiga bei Fiston Kalala Mayele katika klabu ambayo itapeleka ofa nzuri. Kumbukwe Yanga wamemuuza Faisal Salumu ama Feitoto katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Na za ndani kabisa ni kwamba huenda Mayele naye pia Akafuata nyayo za Feisal Salum, yani kuuzwa ndani ya kikosi cha Yanga, kwa sababu Yanga hawataki kumkosa mchezaji huyu msimu ujao na kuondoka bure. Kwa hiyo ni bora wakamuuza kwa sasa, kwa sababu za ndani kabisa ni kwamba Fiston Kalala Mayele tayari ameshachukua kila kitu chake katika kambi ya Yanga ya Avic Town. Kwa sasa yupo katika nyumba yake na kila kitu chake amekichukua huko, hii ikidhihirisha kwamba Mwamba Mayele anaondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. E bwana, kama ni mwana Simba, mwanafamilia wa Yanga, taarifa za Mayele kutaka kujiunga na Simba na Simba kuweka ofa mezani. Je, Mayele akisajiliwa Simba, kwa upande wako dilili unaliongelea vipi? Hebu neno la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.